Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu tena namba moja kabisa kwa ajili ya michezo. Nikukaribishe tu kusubscribe tena kama huja subscribe, hujabonyeza alama ya kengele, basi unatakiwa ubonyeze alama ya kengele pia ili uendelee kuwa notified basi pindi tu tunapokuwa tumekuletea habari zetu. Na hii ni mkutano mkuu wa mwaka 2019 ambapo mgeni rasmi Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuwa mgeni rasmi kabisa katika mkutano mkuu wa Simba. Naibu spika Dr. Tulia Ackson atakuwa na alikuwa wakati jana anatuambia mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2019 ambao umefanyika siku ya Jumapili kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere JNICC Nguvu Moja. Hapo ni wanasimba wenyewe walikwambia hivyo. Lakini picha likaanza ukumbi ukiwa uko tayari kuwapokea wanachama kwenye mkutano mkuu mwaka 2019. Baada ya mkutano mkuu kuwa tayari, wanachama wakaendelea na zoezi la kuhakiki taarifa kabla ya mkutano mkuu kuweza kuanza. Lakini mwenyekiti wa bodi mkurugenzi Mo Dewji yeye akawa tayari ameshaingia kwenye kituo cha mkutano wa kimataifa Julius Nyerere JNICC pale mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji akawa amefika. Lakini baada ya kufika, siku ya wanasimba kupata taarifa muhimu za klabu yao, muda husika na siku husika ukawa umefika. Baada ya kufika rasmi mgeni rasmi kabisa mgeni rasmi pia naibu spika Dr. Tulia Ackson na yeye akawa amewasili ukumbini. Baada ya kuwasili ukumbini, wachezaji wa mabingwa wa nchi pia wakawa wameshaingia na kuweza kuketi kwa uzuri kabisa wakisubiri basi mkutano uweze kuanza. Mgeni rasmi Spika Ackson akiongozana na viongozi wa klabu wakawa wameingia ukumbini baada ya kila kitu kuwa kiko tayari. Baada ya maombi kuanza pale, maana kila siku tunakumbushana kila kitu kabla ya kufanya inabidi waanze na maombi ili mradi kila kitu kiende vizuri. Lakini baada ya hapo washiriki wa mkutano walisimama kwa dakika moja kutoa heshima kwa mwanasimba mwenzao Ali Mafuruki ambaye alifariki siku yapo ya mkutano. Lakini baada ya hapo kaimu mwenyekiti Mwina Kaduguda akafungua mkutano mkuu mwaka 2019. Baada ya ufunguzi katika uongozi, akasema katika uongozi wangu tajikita kutengeneza uchumi ndio wa Simba Sports Club, lakini ili kufikia hilo lazima tudumishe umoja. Kaimu mwenyekiti Mwina Kaduguda: hatuhitaji tena matawi ya kuleta migogoro, huko tumetoka, Simba inakwenda, na kama kuna mtu haamini jana ameona. Tunatakiwa alisema tunataka matawi yawe kama SACCOS, kwa wanaotaka mikopo wanachukua kupitia Mo Dewji. Kaimu mwenyekiti Mwina Kaduguda: hatuwezi kuwa mabingwa wa Afrika tukiwa na njaa. Wenyekiti wangu utajikita kuboresha maisha ya wanasimba na uwezo wa kifedha wa klabu. Kaimu mwenyekiti Mwina Kaduguda akazungumza hayo mazito katika siku ya mkutano huo. Kwa upande wangu, imekuwa safari fupi kufikia hatua hii. Hata hivyo, najivunia kusema wazi kwamba ajenda ya mabadiliko bado inaendelea na tunafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kuwa klabu ya soka ya Simba inapiga hatua kubwa zaidi katika kisoka. Ni CEO Senzo. Nina uhakika kwamba waanzilishi wa klabu hii wanafurahia kuona klabu inafanya mageuzi muhimu ambayo yataisaidia kuifikisha hatua ya juu zaidi na kuhakikisha kuwa Simba inakuwa moja ya timu bora katika soka la barani Afrika. Senzo akaendelea.
Siku chache ambazo nimekuwepo nchini zimenifungua macho na nafurahi kwamba nimekuta gari moshi likiwa tayari safarini na mimi nimekuwa mwongozaji. Soka ni kitu cha pekee katika kila nchi na kila bara. Nina hakika pia ndivyo ilivyo hapa Tanzania, CEO Senzo akaendelea. Tegemeeni mageuzi kadhaa ndani ya uongozi. Mageuzi haya yamelenga katika kuisuka klabu katika mtazamo mpya wa kitaalamu. Nimeazimia kusimamia uwazi na uongozi jumuishi na wa kitaalamu katika mtindo wangu wa uongozi. Yafuatayo ni maeneo muhimu ambayo nimeazimia kuyaimarisha nikiwa kama CEO. Namba 1, marekebisho ya muundo wa ndani wa uongozi. Tunahitaji kuwa na muundo huru na wa kitaalamu wa uongozi wa kuiendesha klabu hii, CEO Senzo. Lakini namba 2, mabadiliko ya kisoka. Hii itahusu usajili wa wachezaji na benchi la ufundi. Namba 3, ukuzaji wa Simba kama brandi ya mauzo ndani ya East Africa na sehemu zingine za Afrika. Tunahitaji kuitangaza Simba duniani kwa kufanya matangazo kwa juhudi kubwa. Lakini 3, usimamizi wa mali za klabu zilizopo. 4, maendeleo ya vitengo mbalimbali vya biashara, upanuzi wa vyanzo vyote vya mapato na kubuni njia zingine za kuingiza mapato nje ya kutengeneza wahisani na makusanyo ya uwanjani. Lakini 5, kuwafanya mashabiki kuwa wateja. Simba ni klabu yenye mashabiki wengi. Tunahitaji kubuni miradi itakayofaidisha klabu, mashabiki na wanachama wetu kwa kuhakikisha kuwa uhusiano baina yao na klabu unakuwa zaidi na kufikia kuwa wateja wa klabu. CEO Senzo akawa amemaliza na kusema nguvu moja katika mkutano huo. Lakini baada ya Senzo kuweza kuzungumza hayo, nini kilifata? Tupo mahali pazuri ambapo mishahara na posho mbalimbali vitatolewa kwa wakati. Wachezaji wetu wanalipwa vizuri ikilinganishwa na klabu kama Azam na Yanga ambazo ni wapinzani wetu wakubwa. Kiwango cha pesa kinachotumika katika usajili na masuala mengine ni kikubwa pia. Haya ni moja kati ya maendeleo muhimu barani Afrika, na klabu chache zinaweza kumudu hatua hii. Simba ni timu kubwa katika soka la Afrika. Ni jukumu letu sote, hasa kwa wachezaji, kufanya vizuri ndani ya uwanja na kuifanya iendelee kutambulika kama klabu kubwa. Wanachama, wakati huu tunafanya mabadiliko katika mfumo wa uendeshaji, mchakato wa uhakiki wa wanachama wetu, uanzishaji wa matawi wa kibiashara. Tuvumiliane na kushirikiana, na tutafanya mchakato huu kwa kasi ya kawaida ili msije kuachwa nyuma. Usajili wa wachezaji utafanyika kwa namna tofauti. Ndiyo, tutatoa mikataba mirefu kwa wachezaji kwa kuzingatia utaratibu wa kitaalamu. Kama unataka kucheza hatua ya nusu fainali, unahitaji kikosi kitakachoweza kukaa pamoja kwa miaka 3 hadi 4. Tunahitaji pia kutazama kwa kina muundo wetu wa ukuzaji vipaji kuhakikisha kuwa tunatoa wachezaji wetu wenyewe kama ilivyokuwa hapo awali. Tunahitaji kufuata njia hiyo. Tuna mchezo muhimu na watani wa jadi mwezi Januari. Napenda kuhakikishia kuwa maandalizi na mambo yote ya mchezo huo yapo tayari. Wachezaji watakuwa kambini na tangazo la nani atakuwa kocha mpya na benchi la ufundi litatoka rasmi Jumatano ijayo. Yes, siku ya Jumatano. Ningependa kuchukua maneno machache kutoka kwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anasema, ili kuwepo na maendeleo ya kweli, watu wanapaswa kushirikishwa. Julius Kambarage Nyerere. Kutoka katika kitabu chake cha Uhuru na Maendeleo mwaka 1973, CEO Senzo Akakazia katika mkutano huo. Lakini mhasibu wa klabu Suleiman Kahumbu akiwasilisha pia hesabu za fedha kwa mwaka 2018 2019 na bajeti ya mwaka 2019 2020. Lakini baada ya yeye kuweza kuwasilisha, Mo Dewji akasemaje? Leo nianze na neno moja kubwa na lenye maana pana sana, alhamdulillah. Shukran za dhati ziende kwa Mungu wetu mtukufu kwa hapa tulipo. Hakika hizi ndizo ndoto zetu wanasimba wote, kuifikia klabu yetu kwenye kilele cha mafanikio. Bwana Mo Dewji. Jumamosi yalitimia kule Bunju na leo tupo hapa na wanachama wenzangu kujadili mustakabali wa klabu yetu, tena kwa amani na utulivu mkubwa. Hizi ndiyo ndoto zetu. Mnafahamu kwa sasa mchakato wa kubadilisha muundo wa klabu yetu umekamilika kwa asilimia zaidi ya 90 na yamebaki mambo machache muhimu ili sasa Simba iwe kampuni kamili itakayoendeshwa vile wanasimba mlivyotaka. Jana tumeshawaonyesha uwanja wetu wa mazoezi ambapo kutakuwa na viwanja vizuri na vya kisasa vya nyasi bandia na majani asilia. Pamoja na viwanja hivyo tumejenga chumba cha kubadilishia nguo chenye ubora na fensi ya kulizunguka eneo la viwanja. Mo Dewji akasema pia hii ni awamu ya kwanza. Yanayokuja pale Bunju Complex yanafurahisha nchi na wanasimba wote. Katika suala la miundombinu ya Bunju, niwahakikishie wanachama wenzangu mambo yatakuwa bulbul. Awamu ya pili ya ujenzi wa Bunju Complex, kujenga hostel yenye vyumba vya kulala, gym, ofisi za benchi la ufundi, jiko na kantini ya chakula, chumba maalum cha kitaalamu kwa uchambuzi wa mechi zetu na mazoezi pamoja na technical room. Mo Dewji akasema mradi huu unatarajia kuwa na thamani ya Tanzania shilingi bilioni 2.5, na kwa kuanzia kama mwanachama na mwenyekiti wa bodi nitachangia kiasi cha Tanzania milioni 500. Wanasimba wana hamu ya kuchangia ujenzi na upanuzi wa Bunju Complex. Kiasi kilichobaki tutafanya alisema kiasi kilichobaki watafanya kumalizia ili kupata watafanya kumalizia wadau wapenzi ili kuweza kupata fedha itakayotakiwa. Bila shaka tutafanikiwa ili kwenye msimu wa 2021 2022 tuwe kwenye hosteli zetu. Kazi yangu ni kuhakikisha wachezaji wanapata mazingira bora na mishahara mizuri ili waweze kufocus na kushinda. Waweze kufocus na kushinda. Ndiyo Mo Dewji akasema hivyo. Tuna mpango wa kufungua Simba Academy ili hapo baadaye tuje kuvuna vijana waliolelewa kwenye asili ya Simba. Tuwafundishe vijana hao thamani ya Simba na falsafa ya uchezaji wa Simba na sambamba upendo, ili wawe na uchungu zaidi ya klabu yetu. Msimu uliopita ulikuwa mzuri sana kwetu kwa ujumla wake, kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kisha kuvuka hadi robo fainali ilikuwa ni jambo kubwa klabu, ukizingatia pia tuliweza kutetea ubingwa wetu wa nchi. Kuzifunga nyumbani klabu kubwa kama Mbabane, Nkana, Saoura, Al Ahly, AS Vita ilikuwa ni heshima kubwa. Hususan tulikuwa tukiwafunga mbele ya mashabiki 60,000. Walikuwa wakitunga mkono kwa hali na mali. Binafsi msimu uliopita ulikuwa amazing. Niliumia sana kupoteza mechi iliyoandaliwa na wadhamini wetu SportPesa, ambayo tulicheza na klabu kubwa ya Sevilla kutoka Hispania. Ile mechi tulikuwa tushaongoza kwa idadi nzuri ya magoli, lakini kilichotokea hadi sasa sielewi, lakini ndio hivyo football ilivyo. Tulipata shida kidogo katika msimu huu, nikisema ni bahati mbaya Ni utetezi dhaifu. Isitoshe kusema yaliyotokea msimu huu kwenye CAF Federation Cup ni fundisho kuu kwetu na nadhani hatupaswi kurudia makosa tuliyofanya. Ilikuwa ni aibu kwetu na tulishajiangusha. Binafsi bado sijakaa sawa hadi leo baada ya matokeo ya mechi yetu dhidi ya UD Songo. Nilikuwa sipo nchini baada ya mechi ile kuisha, nililia mno. Iliniumiza kupita maelezo, lakini tumefundishwa katika soka kukubali matokeo yote matatu, ingawa mimi nataka klabu hii iwekeze katika tokeo moja tu la ushindi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali ya kutolewa katika michuano ya kimataifa, bado sijaridhishwa sana na mwenendo wa timu katika ligi ya nyumbani. Hata kama tunaongoza ligi, Simba inapaswa icheze kama bingwa mtetezi na kwa soka letu lenye kuburudisha na kutoa matokeo sahihi. Aha. Lakini tuna mpango wa kufungua Simba Academy, hayo maneno aliyasema. Lakini baada ya hapo siridhishwi hata tone na nidhamu ya baadhi ya wachezaji wetu nje ya uwanja. Nimekuwa mnyonge kuona uwekezaji tuliouweka kwao, baadhi yao huutumia kama fimbo ya kutuchapia. Niwaambie wachezaji wote, Simba ni klabu kubwa kweli kweli, tena kubwa hasa, na hakuna shaka ni namba moja Afrika Mashariki. Bodi ninayoiongoza mimi haitavumilia mchezaji yeyote asiyekuwa na thamani ya Simba. Kuonyana onyana sasa imetosha. Sisi tunawalipa vizuri mno na wao wana wajibu wa kutulipa matokeo na furaha. Na ili furaha iwepo lazima nidhamu isimamiwe kikamilifu, na katika hili hatutanii. Hatutajali ukubwa wa jina la mchezaji yeyote. Nidhamu kwetu ni muhimu kama tunataka tufikie malengo tuliyoyakusudia, na haya ndiyo yaliyotufanya bodi tuchukue maamuzi magumu kwa kocha wetu. Timu imeshindwa kufika malengo kisa nidhamu hakuna, alafu tuvumilie? Simba lazima tuamue kuteseka, na moja katika mambo haya mawili, tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu. Namba mbili, maumivu ya matokeo mabaya. Kama mpenzi wa Simba siwezi. Simba lazima tuamue kuteseka, na moja katika mambo hayo tuzoee uchungu kama ambavyo amesema. Mtaniwia radhi kidogo, nimekuwa mkali, ila nidhamu kwangu ndio kila kitu. Hata mimi mwenyewe naishi kwa nidhamu, na ndio siri ya mafanikio yangu, na naamini watu wote waliofanikiwa kwa taasisi zote zilizofanikiwa, msingi wake mkuu ni nidhamu ya kazi. Klabu yetu imeimarisha sana timu zake za vijana na wanawake, na sasa sisi ni miongoni mwa klabu chache Tanzania zenye timu imara za vijana chini ya miaka 20 na ile ya miaka 17, na tuna timu nzuri ya wanawake na tunazidi kuimarisha. Maneno mazito sana aliyoongea Mo Dewji. Wiki hii tunaleta kocha mpya, kocha mwenye kiwango. Wiki hii jamani, tunaleta kocha mpya, kocha mwenye kiwango kinachostahili kufundisha mabingwa wa nchi hii. Sasa tunaleta kifaa, mtatangaziwa rasmi ni nani na anatoka nchi gani. Baada ya kusema hayo, napenda kuishukuru bodi ya wakurugenzi ninayofanya nayo kazi. Hawa ni watu makini na wanaisaidia sana katika kutimiza wajibu wangu, wananisaidia mno kama mwenyekiti wao na mwekezaji ndani ya klabu hii. Kipekee nishukuru kwa dhati serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli. Katika serikali hii inatupa kila ushirikiano tunaohitaji kama klabu. Nimshukuru Makamu Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Niseme kitu kuhusu mgeni rasmi wetu wa leo, Naibu Spika. Amedhihirisha usimba wake wa kindakindaki. Alfajiri ya leo alikuwa anaongoza msafara wa wabunge wenzake kwenda Uganda, lakini ameahirisha safari hiyo muhimu baada ya kupokea Mwaliko wetu wana Simba. Na baada ya hayo mazito kabisa, Dr. Ackson pia alisimama na kuweza kusema ya kwake mazito kabisa, na wanachama wakaamua kuridhia uwanja wa Bunju kuitwa Simba Mo Arena, kuitwa Simba Mo Arena. Baada ya hapo zawadi ikatoka kwa mgeni rasmi Dr. Ackson, ikiwa ni zawadi yenye picha nzuri kabisa yenye jezi ya Simba, na kaimu mwenyekiti Mwina Kaduguda kuweza kufunga mkutano mkuu kabisa 2019 pale katika uwanja wa mikutano. Nikushukuruni wote ambao mmefuatilia yote hii mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia video zetu. Asante na karibu sana.